Ya kimataifa ya biashara hapa Dar es Salaam, Tanzania, na tunaendelea kuyatazama maonyesho haya kukiwa na vitu mbalimbali. Ndani ya eneo hili ni banda ambalo limekusanya wanyama ama vivutio vya wanyama mbalimbali, wanyama ambao wanapatikana katika mbuga zetu za wanyama hapa nchini Tanzania. Na banda hili la TAWA liko chini ya Wizara ya Mali Asili na Utalii. Mengi yanapatikana hapa na tunataka tuyajue ambayo yanaendelea hapa, na kama unavyoona wananchi ni wengi na wenyewe wamekuja kujifunza na kutazama wenyewe. Tunaye mwenyeji wetu katika eneo hili na yeye tutaungana naye tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwake. Kiongozi, habari za wakati huu? Ndio, tunaongea na nani?
Salama kabisa. Mimi naitwa Beatus Maganja, ni afisa habari wa TAWA.
Kwa ujumla maonyesho mwaka huu mmeyapokeaje TAWA?
Maonyesho ya mwaka huu yamekuwa na hamasa kubwa zaidi tofauti na ilivyokuwa mwaka jana. Yaani kwa maana mwaka jana kulikuwa kuna hamasa, lakini safari imezidi zaidi. Tunaweza kushuhudia ongezeko kubwa la Watanzania wanakuja kutembelea katika mabanda yetu kuweza kuona wanyama na kupata elimu kuhusiana na wanyama hawa na tabia za wanyama.
Na tukiangalia upande huu hapa tunaona wananchi wamefika katika eneo hili kutazama wanyama simba, wanyama vivutio ama kivutio sana kwenye mbuga za wanyama. Kwa macho unaona kabisa maono ya wananchi hawa.
Ndio.
Unapata picha gani?
Watanzania wanapenda kuona wanyama. Watanzania wanapenda, unajua mnyama pori anavutia. Mnyama pori anavutia kumtazama hasa anapokuwa katika mazingira yake ya asili. Sasa leo tumewasogezea Watanzania hapa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida Mtanzania unaona anafurahi, wanashangaa kumuona simba katika hali ya ukaribu namna hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawavutia Watanzania.
Na TAWA kwenye maonyesho haya mmetuletea wanyama. Tusogee kidogo tuone fursa hii. TAWA mmetuletea wanyama wa aina ngapi kwenye maonyesho haya, ama wanyama wa aina gani kwenye maonyesho haya?
Wanyama tulioleta hapa, tuna wanyama aina nyingi hapa. Tumeleta chui, simba kama unavyoweza kuwaona, tumeleta fisi miraba, tumeleta pia pundamilia, kuna wanyama mbalimbali, mbega wako hapa, na wanyama wengi ambao mmeweza kuwaona hapa. Kwa hiyo na ndege mbalimbali kama korongo na ndege wengine.
Ngoja tusikie kidogo kutoka kwa mtaalamu alafu tarudi kwako. Mtaalamu, kuna wanyama simba, bibi na bwana. Tafsiri yake ni nini tukiwatazama wakiwa wametulia namna hii?
Hapa kwanza tunajaribu kuwapa wananchi fursa ya kuona, kwa sababu kuna mwingine anamfahamu simba lakini yupi jike yupi dume. Kwa hiyo anapokuja hapa anaangalia, unamuelewesha, anajua aha, kumbe simba mwenye manyoya ndio dume na mwenye manyoya mengi.
Mwenye manyoya mengi.
Lakini manyoya sio tu lazima yawe mengi, kwa sababu hawa simba wanatoka maeneo mbalimbali. Ni kama vile binadamu tu, wa ukanda fulani wanakuwa na traits fulani na tofauti na wengine. Kwa hiyo simba tu mwenye manyoya huyo ni dume.
Tabia gani ya simba ambayo ni ya kipekee tofauti na wanyama wengine?
Aisee, mbinu yake ya uwindaji. Simba anawinda, lakini ni muwindaji ambaye anatumia akili sana. Hatumii nguvu nyingi, anatumia akili. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata chakula chake, tofauti na chui ambaye anakimbia umbali mrefu na kujitafutia chakula.
Tunazungumza na nani?
Naitwa Muhifadhi Eric Mongi.
Asante sana. Wananchi wapo hapa, nataka tupate kidogo mawili matatu na kuona namna ambavyo wanaona wanyama hawa moja kwa moja, lakini wakijifunza pia. Nataka niongee na mzee wangu. Mzee wangu, habari ya saizi? Shikamoo.
Marhaba.
Kiumri wewe ni mzee wangu kabisa yani, na nikupongeze kwa kuja na wewe kuwatazama wanyama pori. Umevutiwa na nini hasa?
Anyway, ni sababu nimevutiwa tu kutokana na
Uzuri wa wanyama wenyewe?
no, mali asili tulionayo nchini ni aina nyingi sana compared to other countries. Kwa hivyo kwa sababu wana hii nani ya hifadhi inaweza kuwa nani vizuri, sio rahisi kwenda huko nani ukaona kila mnyama, lakini hapa ni zize kumkuta, hata ukiwaona unaweza ukaona kwenye gari tu lakini hapa inakuwa ni rahisi, ina attract watu wengi kuja kuangalia mali asili tulionayo.
Naitwa Ashrafu Shemoka, ya nasimamia miradi ya ufugaji wa wanyamapori. Na ukitaka kuanzisha mradi wa wanyamapori, miradi hii inatofautiana sababu miradi ipo mingi. Tuna zoo, tuna mashamba ya wanyamapori, tuna ranch za wanyamapori, Tuna maeneo ya kutunza wanyamapori ambao wamepata matatizo ya kiafya au aidha wamejeruhiwa, hizo zinaitwa orphanage. Na pia tuna hizo breeding facility, maeneo ambayo unakamata wanyamapori wanakaa mle ndani, unawazalisha ili wawe wengi na baadaye kuwaachia kwenye maeneo mengine. Ndio.
Kwa hiyo mtu wa kawaida anaweza akaanzisha zoo ya namna hiyo na inaruhusiwa?
Ya, wananchi wanaruhusiwa kuanzisha zoo au tuseme miradi yote hii ya ufugaji wananchi wanaruhusiwa. Ya, taratibu zipo. Kwa mfano ukitaka kuanzisha zoo ni lazima kwanza uwe na eneo lako. Lazima uwe na eneo ambalo unalimiliki kihalali na uwe na nyaraka zake zote. Kuwa na nyaraka hizo inasaidia baadaye kuepuka migogoro ya mambo ya ardhi. Lakini pili, ukishakuwa na eneo ni lazima pia maeneo ambayo unaanzisha miradi ya ufugaji yasiwe kwenye hifadhi, yasiwe yamehifadhiwa, yawe nje ya maeneo ambayo yamehifadhiwa. Baada ya hapo lazima uwe na business plan, andiko la mradi. Utuambie kwa nini unataka kufuga, na unafuga kwa madhumuni gani, na ni wanyama gani utakaowafuga. Baada ukishaeleza hivyo vizuri kabisa ikakaa sawa sawa, utakuwa na vitu fulani. Kwa mfano kama unataka zoo, itabidi uwe na certificate of registration ambayo wanatoa BRELA, itabidi uwe na hizo TIN, itabidi uwe na wataalamu ambao watasimamia hiyo bustani yako ya wanyama. Lakini pia kwa wanyama, kama utafuga wanyama pori wakali kwenye hayo maeneo, lazima tathmini ya athari ya mazingira ifanyike kwenye eneo hilo.
Sasa siku hizi kama mmeona Watanzania, wanyama hawa wamekuwa wakitoka. Kama mmesikia siku moja iliwahi kutokea huko Moshi, huwa wanatoka na kwenda katika miji ya watu, makazi ya binadamu. Sasa wakati fulani wanapokuwa wanasogea katika hiyo makazi ya binadamu, Watanzania wamekuwa na tabia ya kuwapenda kuwafuata hawa wanyama na kuwazongazonga. Sasa mnyama kama huyu, mnyama wa porini, hasa hawa chui, huwa hawana tabia ya kumvamia binadamu bila sababu yoyote. Mnyama huyu hapendi kuchokozwa. Kama ukimuona, hata kama imekuja karibu kabisa na makazi yako, hupaswi kumsumbua kwa namna yoyote ile. Hupaswi kumsogelea, kumpigia kelele kwa namna yoyote ile. Yeye hataweza kukuzuru, yeye atafanya kile ambacho anakitaka kwa wakati huo, aidha kama kuna kitu amekiona hapo basi. Lakini haishauriwi kuwasogelea wanyama hawa na kuwapigia kelele. Mkifanya hivyo watawaletea madhara. Kitendo cha kuwazingira wao huwa wanahisi kwamba wako hatarini. Kwa hiyo anataka kutafuta namna ya kujihami. Sasa kile kitendo cha kujihami ndicho kinakuletea madhara wewe. Lakini pia ningependa kuambia Watanzania, hawa ni wanyama wetu sisi wote Watanzania. Linapotokea jambo la madhara, msiseme ni wanyama labda watawa, ni wanyama wa TANAPA au wanyama wa Ngorongoro. Sisi tumepewa dhamana kwa ajili ya kwa niaba ya Watanzania kuwalinda kwa niaba yenu. Kwa hivyo tuwapende wanyama hawa kwa sababu ni wa kwetu wote, na anawaleta faida kubwa katika nchi yetu kwa utalii na mambo mengine kama hayo.
Mimi naitwa Naaman Salim.
Tunaona mara nyingi vijana hawataki ama pengine wako bize na maisha kutembelea na kujionea hifadhi kama hizi za wanyama na mambo mengine. Umevutiwa na nini hasa kwa upande wako?
Mimi karibu kila mwaka, kwa sababu nimetokea vyombo vya habari, kwa mfano Uhuru Daily News na magazeti mengine, personal navutwa kuona kwa sababu ni sehemu ya elimu, haina mwisho. Kwa vijana pengine wanakuwa na activities zingine ambazo zinafanya washindwe kuja, sio gharama ya shilingi 1000, lakini ikiwa najijengea tabia hiyo, hii ni wanaita ni mazingira ya kupenda nature, vitu ambavyo ni vya asili, wanyama, misitu na vitu. Kwa mimi nahisi tu kwamba nawaasa kwamba wajikite kushiriki katika njia moja au nyingine, kuona na kusikia ni kuamini. Kwa mimi binafsi nasema kila mwaka pamoja na mambo mengine sitakosa katika umri wa miaka 70 kuendeleza Mali Hai. Mali Hai ni uti wa uchumi, utalii kama ilivyoelezwa kwenye magazeti, ni moja ya nguzo za kutuingizia uchumi, na kwamba Mwalimu alisema hivi tuendelee kuhifadhi kwa vizazi vijavyo.